Jina naitwa Job na nitazungumzia masuala hapa chini sana sana. Hapa chini kumekuwa na changamoto ya viwanja venye mnaona. Viwanja imekuwa swala gumu, na tunaomba kama waheshimiwa ambao wako upande wa juu waangalie maslahi. Na pia viwanja unaona venye watoto wanacheza wanapata shida kubwa sana. Na kama anaweza pia tuondolee hii pole kwa kiwanja inaweza tusaidia. Inaweza fanya vizuri hii ya stima hii inaweza saidia. Ile jambo lingine tumeshukuru venye umetuelezea kuhusu vijana wetu kupata kazi pale railway station pale. Kupata kazi pale juu wana renovate hiyo nyumba na vijana wetu wamepata kazi. Jambo lingine tunaweza shukuru pia MP upande wa ile barabara inatoka kutoka I think ni a few kilometers.
Imara.
Ameweza kurekebisha juu hiyo barabara. Wakati wa mvua tumepata shida sana, matope, maji inaingia kwa nyumba. Sasa hiyo imerahisisha mambo ya hospitali, tutapata vizuri. Hapo ndio pia ningependa kusi mheshimiwa aangalie mambo ya hizi basari, think ameshughulikia, na kuna wale pia wako chini inafaa washughulikiwe pia.
Nisha.
So ni hayo tu, kama kuna mtu ana maoni.
Nzuri.
Majina ni Laban Omo Otemba. Mimi nimelelewa hapa. Nimesoma hapa Rubin, naishi hapa Kware. Nafanya industrial kazi.
Ongea sauti.
Nafanya industrial kazi mimi. So tukianza siasa ya juu kwanza, mi ukiniona mi ni Gen Z na this time hatutafuliwa, like tunavotia mtu utakuja tu ati sasa one term ama sijui two term na una hiyo maono, alafu tunaangalia kazi yako, alafu Gen Z mshike kura. Alafu kitu ingine, maendeleo ya hapa chini, hapa mi napitanga hapa nikienda kazi na naona wamefanya kutengeneza hapa tudaraja kidogo. Alafu hapa ukisimama kwa hii uwanja saa 1 hapo tu saa 3 utaona watu wengi wanatoka huku side ya huku wanaenda industrial kazi, na wakati kumenyesha hakuna tu njia inaweza pitisha mtu straight straight. So ningeomba kama kunaweza tengenezwa link up kutoka hii side, so tuseme hata Njenga to that's the other side. Alafu nashukuru tu Mheshimiwa Mawathe, naona at least kazi inafanyika kidogo. Asante. Hai nikipita kwa shule kama hiyo ya Kware naweza ona at least kuna improvement, kuna kitu kama kiwanja, alafu kuna barabara unaweza ona ametengeneza tule tunaitwanga aje tu tiles ama nini cabros ameweka kama hiyo barabara ilikuwa mbaya sana. Mimi nimeishi hapa nafanya huku kazi, so napita hapo kila siku, sijui kama ni yeye but najua mtindo hiyo ndo kazi yake.
Naongeleka security basi.
Alafu issue ya security ingekuwa vizuri, unaona kama hapa kwa uwanja hata watengenezea hapo maskari kitu kama nini ka camp like tule tu nyumba za mabati za polisi wanaweza kuja waishi hapo, at least inaweza tengeneza, inaweza improve security system ya area.
Swali. Kati ya Babu Owino na Mawathe anachapa kazi in terms of infrastructure
Honestly hiyo swali, honestly
and development. If you compare the Embakasi South na Embakasi East, compare the two. Kwa sababu they are in the wako kwa bunge moja.
mimi nimeongelea Mawathe sababu naishi pande yake, so siwezi enda kuongelea Babu Owino na siishi Embakasi East. So unaelewa hapo?
Right.